Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Naam, captain lakini pia nahodha wa timu ya Mwadui Football Club leo umeweza kufungwa magoli 3-0. Sababu hasa ni nini?
Nadhani baada ya kuwa tumeumiliki mchezo kwa muda wa kama dakika 20 hivi, nadhani tukapoteza umakini na kujua kabisa kwamba wapinzani wetu wana wachezaji wazoefu wengi. Kwa hiyo mimi nadhani tulipoteza umakini baada ya kuona kwamba tumeweza kwenda kwa ataki kwao na zile kukosa kosa magoli, tukawa tumeufungua mchezo. Kwa hiyo ikawa ni bahati nzuri kwa wapinzani wetu wakawa wamepata magoli haraka haraka.
Sababu hasa kubwa ya kupoteza umakini katika mchezo wa leo kwa nini?
Nadhani ni ku lose concentration baada ya kuwa tumeshambulia tukawa tumeufungua mchezo tofauti na vile tulivyokuwa tumeingia na plan game yetu ya kwamba tufinye mchezo kwanza ili tuweze kuwasoma wapinzani wetu, lakini bahati nzuri tulijikuta tumeufungua mchezo na tumeenda tumeataki vizuri, lakini tukawa tumepoteza concentration, wakawa wametuataki wamepata magoli.
Kipindi cha pili hamjaruhusu goli lolote Idi Mobi. Nini hasa ambacho kilitokea na mlikuwa mna plan gani kwa kipindi cha pili? Mlikuja kuzuia ama mlikuja kurejesha magoli yote matatu?
Tulikuwa tumeplani tuje turudishe magoli, lakini wakati huo huo tulikuwa tuna plani ya kwamba tusiruhusu goli jingine lolote, kwa sababu goli tatu ni nyingi, hasa ukizingatia tunadaiwa goli moja, kwa hiyo tumezidi kudaiwa magoli kama 4 hivi.
Shukrani sana.
Asante.
Idi Mobi huyo akizungumza nami, naungana na nahodha msaidizi kwa upande wa Simba Mohamed Hussein. Mmepata matokeo mazuri kabisa katika mchezo huu uwanjani wa nyumbani. Mlikuwa wazuri wapi hasa kwa wapinzani wenu Mwadui FC?
Nafikiri tulikuwa wazuri kwenye ushambuliaji, ndio maana tumepata matokeo ya magoli matatu.
Mohamed, ukiangalia kikosi chenu kuanzia katika eneo la katikati kuendelea mbele mnaonekana mko vizuri zaidi, lakini kuanzia katika safu ya ukabaji, yani kiungo mkabaji, kurudia nyuma kumekuwa kuna makosa ambayo yanajitokeza mara kwa mara, hata kwenye michezo ya kimataifa tumeangalia makosa kama hayo, lakini leo yale ambayo yalikuwa yanajitokeza yameonekana pia, lakini Mwadui FC hakuwa vizuri zaidi kupata goli. Nini hasa ambacho kinajitokeza katika kikosi cha Simba?
Kikubwa upambanaji. Tunapambana kiukweli na makosa ni sehemu ya mchezo. Kama ukifanya makosa mwenzako akikuadhibu, nafikiri unapata nafasi ya kujifunza zaidi. Nafikiri umeweza kuona kwamba tumejifunza na tumeweza kudefense, leo hatujaweza kufungwa.
Baada ya mchezo wa leo, mchezo unaofuata ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Taifa siku ya Jumanne. Unawaambia nini wana Simba na mnaenda kujiandaa vipi kuhakikisha mchezo huo mnapata matokeo chanya?
Kikubwa kwamba tunahitaji pointi tatu katika mchezo huo, ukizingatia kwamba tumetoka katika michezo ya ugenini. Kwa hiyo na sisi tunarudi katika uwanja wetu wa nyumbani na mchezo kwa utunza, kwa tutajipanga vizuri kwa ajili ya mechi hiyo, na tunaomba wana Simba waje kwa wingi watusupport ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo.
Ipi hasa ni taarifa rasmi kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Young Dar es Salaam Africans, ambako wengi wamekuwa wakihoji taarifa rasmi ni ipi, kwa sababu kumekuwa na uvumi kuhusiana na kuahirishwa kwa tarehe ya mchezo huo.
Taarifa rasmi ni kwamba mchezo namba 270 ambao utawakutanisha watani wa jadi wa soka la Tanzania kwa maana ya Young Africans ambao watakuwa wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huo utachezwa saa 11 za jioni na utachezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na mchezo huo utachezwa Februari 16 ya mwaka huu wa 2019 kama ambavyo ratiba inavyoonyesha. Kwa hiyo mambo mengine yote kuelekea katika mchezo huo, basi maandalizi yanaendelea vizuri na tutaendelea kuwafahamisha kadri siku zinavyosogea, tutaenda kuwafahamisha kila ambacho kinatakiwa kwa mchezo huo.
Vipi kuhusiana na kikosi kizima cha waamuzi katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Young Dar es Salaam Africans ambako ni wenyeji? Je, kuna siri yoyote ambayo inaendelea ama wanawezekana wakawa wako wazi?
Hakuna siri yoyote kwa waamuzi. Waamuzi wanafahamika toka ligi inaanza, waamuzi wote wanafahamika kwa sababu ratiba ya waamuzi ipo, inafahamika kwamba mwamuzi gani anachezesha mchezo upi, mwamuzi gani anachezesha mchezo upi.
Hayo yote ni kuelekea mchezo wa watani wa jadi, mchezo kata na shoka ambao utachezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako Young Dar es Salaam Africans kutokea Jangwani hawa watakuwa ndio wenyeji wa mchezo huu wakiwakaribisha Simba Sports Club tarehe 16 Februari mwaka huu, ambako kulikuwa na uvumi kwamba mchezo huu unawezekana kwamba Ukaahirishwa ama kusogezwa tarehe mbele kutokana na michezo ya klabu bingwa Afrika, lakini yote kwa yote ratiba imebaki vile vile. Hii ni Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novati. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Huu ni uchambuzi wa kina, taarifa mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya subscribe. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote mbalimbali. Hakikisha hii ni sehemu sahihi ya taarifa zako. We live, we love.